Unapitia kipindi kigumu, akili yako na fahamu zako zimefika mwisho. Huoni mbele mwanga uko wapi? Huoni mbele njia iko wapi? Imefika mahali umechoka. Imefika mahali unawaza ni kwa nini nayapitia haya? Ni kwa nini likitoka hili linakuja hili? Ni kwa nini jambo hili linang'ang'ania? Aliishi. Kila ukipambana unakuta bado liko na wewe. Kila ukihangaika huku na kule unakuta bado linakung'ang'ania. Nataka niseme na wewe siku ya leo ya kwamba Mungu ni mkuu, Mungu anafanya kazi, Mungu anasaidia. Kitendo cha kuwa karibu na uwepo wa Mungu ni dawa katika maisha yako. Kitendo cha kuwa karibu na neema ya Mungu ni dawa katika hilo unalopitia. Unajua, unaweza ukawa unapitia mengi magumu, hauna faraja, hauna mtu wa kukushika mkono, hauna mtu wa kukuvusha, hauna mtu wa kukufariji. Mungu anaweza kuwa faraja kwako. Mungu anaweza kukutetea. Mungu anaweza kukuvusha. Bado hujakaa karibu na Mungu, bado hujamwalika Mungu karibu na wewe. Mungu ukimuita awe karibu yako, Mungu ukimuita awe katikati yako, hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha ubaki peke yako. Hawezi kukuacha uaibike. Ipo siku unayoyapitia yataisha. Yataisha. Mungu yupo. Umepitia mangapi? Mungu amekuvusha kwenye mangapi? Mungu yupo. Mungu yupo, atakusaidia. Mungu yupo, atakutetea. Usiogope, usibaki na maumivu mwenyewe. Mlilie Mungu, usimlilie mwanadamu. Mpelekee haja za moyo wako Mungu. Wanadamu wanaweza kukusaidia alafu baadaye wakakusema. Wanadamu wanaweza kukuinua alafu baadaye wakakusema ubaya. Mwanadamu mwingine ukampa siri zako, ukaamini kwamba atakusaidia na atalibeba. Baada ya muda akazitoa, akakudhalilisha, akakuaibisha. Lakini Mungu ukimpa siri zako na haja ya moyo wako, anabaki nayo, zaidi hayo anakusaidia. Nikutie moyo kwamba Mungu yupo. Mungu atakusaidia. Nataka niombe na wewe juu ya shida yako. Nitakapokuwa naomba, endelea tu kutamka hilo pito unalopitia. Unajua Mungu ana njia nyingi, anaweza kukusaidia. Mungu ana namna nyingi, anaweza kukutetea. Ni vile tu umebaki mwenyewe. Ni vile tu umekosa mtu wa kukusogeza mahali pa kiroho. Natamani niwe mmoja kati watakao kusogeza mahali pa kiroho. Hilo jambo wakati mwingine unahangaika nalo sio jambo la mwilini kama vile unavyopambana nalo, ni jambo la rohoni. Kama ni jambo la rohoni, majibu yako rohoni. Tukiomba Mungu anasikia. Haijalishi limekuwa na nguvu kiasi gani, haijalishi matokeo yamekaaje, Mungu anaweza kusaidia. Nataka niombe na wewe sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Kuna wakati amefika amechoka, amewaza sana, anafikiri sana na haoni mwanga, haoni njia. We Mungu ukasema kwamba wewe ndiye njia kupitia Yesu Kristo. Ukasema kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya yeye Yesu Kristo. Nami sasa Yesu Kristo uliye njia, ninakuomba Bwana, achilia mwanga katikati ya maisha mtu huyu. Achilia mwanga katikati ya maisha mtu huyu. Achilia njia katikati ya maisha mtu huyu. Hilo pito ambalo analipitia, anaolisema sasa hivi, Bwana, ninajua mapito yametofautiana, na wakati mwingine mtu anaweza asielewe uzito wa pito, anaweza asielewe uzito wa jaribu, uzito wa uchungu aliokuwa nao, uzito wa majukumu na maumivu aliyokuwa nayo. Mungu najua, Mungu naelewa anapitia magumu kiasi gani. Na kuomba Mungu mtue mzigo huu, na kuomba Mungu mfanyie njia, muonyeshe mwanga, muinulie watu watakaosimama na yeye, muinulie watu watakaomvusha. Mungu unatenda, Mungu unafanya. Ninakusihi Mungu, nashuka mbele zako Baba, naomba mvushe mtu wako, mvushe Bwana, mvushe, mvushe. Hata kama kuna mahali alikuacha, hata kama kuna mahali anakosea, Mungu bado ni mtu wako, bado amenunuliwa kwa thamani. Mungu ninakusihi kwa huruma zako nyingi, kwa rehema zako Baba, ninakuomba mtetee. Na kama kuna mahali adui ameweka uharibifu, ameweka nguvu zake, ameweka giza lake, Baba, naenda kila kinyume na hiyo madhabahu ya shetani, naenda kila kinyume na hiyo mipango ya giza, naamuru inyamaze kimya. Ewe roho ya uchungu uliokaa ndani ya moyo wa mtu huyu, ewe roho ya maumivu, ewe roho ya mapito uliyekaa ndani ya mtu huyu, ewe roho ya laana, ewe roho ya maneno mabaya, ninakufuta na kukuondoa. Toka kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Natamka nguvu za Mungu, natamka daraja la kimungu lishuke kutoka mahali lilipo, likufuate hapo hapo ulipo. Mungu akuvushe, Mungu akuinulie watu. Pokea kibali, pokea neema. Kila roho ya uharibifu na kazi ya shetani na inyamazisha kimya.
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Mwache mtu huyu asonge mbele, acha mtu huyu apige hatua, acha mtu huyu avuke, na kuvusha kwa jina la Yesu, na kuvusha kwa jina la Yesu. Na achilia malaika wakuzunguke mahali ulipo, wakuvushe kwenye hilo pito, wakuvushe kwenye hilo jaribu, wakuvushe kwenye hiyo shida, wakuvushe. Pokea kuvushwa, pokea kuvushwa. Sema navushwa, sema navuka kwa jina la Yesu, sema navuka kwa jina la Yesu, sema navuka kwa jina la Yesu. Sitabaki hapa, navuka kwa jina la Yesu, navuka kwa jina la Yesu, navuka kwa jina la Yesu. Rika mayando saya rapa sakataredia. Baba, katika jina la Yesu naachilia mpako, naachilia mpenyo katikati ya giza, naachilia mpenyo katikati ya mambo yaliyokuwa magumu. Mungu, fanya njia, mtetee mtu huyu. Naweka ulinzi kwako, naweka majibu kwako, ukapokee majibu, ukaone muujiza. Baada ya maombi haya pokea amani, baada ya maombi haya pokea utumaini, pokea fahamu zifunguke. Kama kuna mahali ulikuwa umechoka, umefika mwisho, akili imeishiwa nguvu, akili imeishiwa fahamu, pokea fahamu mpya, pokea kitu kitakachoweza kukuvusha hapo. Pokea kwa muujiza wote ule, kwa namna yote ile, ukapate ufahamu fulani ambao utakuvusha hapo, ukapate akili fulani, ukapate mtu fulani, ukapate majibu fulani, ukatafutwe, ukapigiwe simu, ukafanyiwe chochote kile ambacho kitafanya uvuke hapo. Pokea huo muujiza na tabiri kwako. Haijalishi umesikia maombi haya kwa njia gani, haijalishi unasikia maombi haya kwa namna gani, haijalishi ni kwa muda gani, Mungu ana uwezo, ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kukuvusha hapo katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Amen. Mungu akubariki. Usiogope. Mungu yuko na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Mwanadamu ndio ana kawaida kumwacha Mungu, lakini mwanadamu akimrudia Mungu, Mungu anampokea, Mungu anamrudi, Mungu anakuvusha. Ninaamini maombi ni dawa. Ubarikiwe sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Kimara, Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia. Unahitaji uendelee kupata maombi mbalimbali nayoyatoa kila siku. Namba ya WhatsApp nimeweka kwenye screen yako. Unanitafuta au unanifuata kupitia YouTube, basi andika Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Kwa njia ya TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Usiache kusubscribe na kunifollow ikiwa umebarikiwa na huduma za kiroho. Mungu akubariki.